Yes, mambo vipi? Ni matumaini yangu kuwa ubuheri wa afya, lakini pia nikukumbushe tu jina langu ni Farida Othman na karibu tena katika YouTube channel yangu. Kama ndo mara ya kwanza unajiunga nami, kama unavyoona t-shirt yangu inasomeka Farida Makeup Artist. Karibu tena katika YouTube channel hii. Kama ndo the first time unajiunga nami, na kuomba usiondoke bila kusubscribe YouTube channel hii. Kitu cha kwanza, gusa sehemu nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini. Baada tu ya neno subscribe, utagusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu, kupata mafunzo yetu kupitia YouTube channel hii. Tutakuwa na vitu vingi kuhusiana na swala zima la urembo, lifestyle, malemba na vitu mbalimbali. Kwa mara nyingine tena ungana nami. Kwa wale wapenzi wa makeup, wapenzi wa malemba, wapenzi wa urembo kwa ujumla, basi nikwambie safiri nami katika YouTube channel hii. Na siku hii ya leo tutakwenda kuangazia kitu cha tofauti kidogo, sababu tumekuwa tukijifunza makeup, makeup ipi nzuri, makeup ipi itakaa vizuri, kitambaa kipi kitakaa vizuri, lakini leo naomba nikufundishe vitu ambavyo usifanye katika makeup, utakiwi kufanya katika makeup. Ni kitu gani? Basi twende tukatizame video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini pia make sure una like, una share na una comment. Instagram natumia Farida Makeup Artist, lakini pia Facebook natumia Farida Othman. Vile vile 0657 29 2650 unaweza kunipata mimi. Kwa wale ambao wana mahitaji ya makeup, huduma zetu tupo kwa sasa, tupo Dar es Salaam, tupo Tegeta Tanzania. Kwa hiyo unaweza ukapiga namba hiyo kwa ajili ya vitu mbalimbali, lakini pia kwa ajili ya mafundisho yetu, kwa ajili ya WhatsApp group zetu, nitumie message kupitia namba hiyo ili tuweze kwenda sawa. Na nilikwambia nitakufundisha vitu ambavyo hutakiwi kufanya. Nimekuwa nikifundisha vitu ambavyo tunatakiwa kufanya katika makeup, lakini naomba leo nikufundishe vitu ambavyo hutakiwi kufanya katika makeup. Tutaanza hatua ya kwanza mpaka ile hatua ya mwisho. So kitu ambacho hutakiwi kufanya, nitakuwa natumia picha kupitia kwenye simu yangu hii, lakini nitakuwekea katika screen hapo. Tutaanza na kipengele cha wanja. Katika kuchora wanja, usichore wanja ambao ni mwembamba sana. Wanja usiwe mwembamba sana, usiwe mdogo sana au usiwe mkubwa sana. Chukulia mfano picha hii hapa. Usichore wanja yani ukawa ni mdogo sana au ukawa mrefu sana, ukawa mkubwa sana. Kama ni wanja anazungumzia this one. Chora wanja ambao ni wa wastani, kwa sababu watu wamekuwa, mtu unakuta anachora wanja unaanzia hapa mpaka hapa, so sio vizuri. Lakini pia mbali na wanja, tuhamie katika kipengele kingine ambacho tutaangalia eyeshadow. Katika upakaji wa eyeshadow, zingatia eyeshadow unapaka muda gani. Kwa mfano ni makeup ya mchana au makeup ya usiku, basi fanya paka eyeshadow yako kulingana na wakati. Mfano ni asubuhi, paka eyeshadow ambayo iko nude, nikiwa namaanisha ile ambayo haionekani sana. Lakini pia kama ni mchana, paka ambayo ni ya wastani. So unafanya makeup mpaka ukipita barabarani inakuwa ni too much. Lakini pia utachukulia mfano picha ambayo itaonekana kwenye screen yako, ambayo unaiona sasa hivi kwenye screen yako, usifanye kitu kama hicho. Mbali na eyeshadow, kuna swala la makeup, swala la kwanza kope. Kope, usiweke kope ndefu ambazo zimepitiliza kama ambavyo unaona katika picha hapo. Usitumie mikope mirefu ambayo yani ukipita mahali just like what is this, watu wanabaki wanashangaa. Usifanye kitu kama hicho. Lakini pia mbali na kope kuna makeup. Kwa mfano tunapozungumzia makeup, tunaenda katika kipengele cha foundation. Kama ni mtu ni mweupe, please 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 paka foundation ambayo inaendana na rangi yako. Kama ni mweupe, paka foundation nyeupe. Lakini pia kama ni mweusi, paka foundation nyeusi. Paka foundation ambayo itaendana na wewe na rangi yako. Chukulia mfano picha hii hapa, kama ambavyo unaona ni foundation au vitu vinakuwa vipo too much. Na unapopaka foundation, yani kupaka foundation nyingi hakufanyi makeup yako ionekane nzuri sana, au kupaka kidogo hakufanyi makeup yako ionekane mbaya. Tuende na vitu vya wastani, paka vitu ambavyo ni vya wastani. Nikizungumzia swala zima la foundation, lakini pia swala zima la powder, paka powder kiasi, usiweke vitu too much. Ninatumia baadhi ya picha ili kukuonyeshia mfano, don't put too much things.
Yaani usiweke kitu too much kama yani mpaka mtu akiona, yani mtoto akikuona akukimbie kama hivi ambavyo unaona hapo. Kwa hiyo usiweke vitu ambavyo vinakuwa vipo vingi, vipo too much hivyo. Lakini unapopaka, hata kama unajifanyia mwenyewe makeup, zingatia vitu hivyo. Tumia vitu ambavyo ni vya wastani, mwisho wa siku utapata ule muonekano ambao ulikuwa unahitaji kupata kwa wakati huo. Lakini pia unapopaka makeup, usipake makeup ikawa nyingi au ukaacha kufuata zile sheria za makeup kama ambavyo tunaendelea kujifunza kuanzia hatua ya kwanza mpaka mwisho. Fuata vipengele vile. Anza na kama unaanza na wanja, fuatia primer, labda kama utakuja kumalizia na finishing, fuata hatua zote za upakaji wa makeup, kwa sababu unapopaka vipengele vingine unaviruka, ndio mwisho wa siku unakuta kama mtu kashafanya makeup yake anafika katika sherehe makeup imechuja. Kwa namna moja au nyingine inakuwa haipendezi. Yes, ni vitu kama hivyo. Vitu ni vingi sana ambavyo haturuhusiwi kufanya katika makeup. Lakini leo nimeenda kuangalia katika kipengele cha uso. Vile vile nitakuja kuangalia katika kipengele cha nywele, katika malemba na vitu mbalimbali. Yeah, mimi jina langu ni Farida Othman, lakini pia nikwambie tu tukutane wakati mwingine, na kama umependa video yangu make sure una like, una share na una comment. Lakini pia 0657 292650 ndio namba ambayo unaweza ukanipata mimi. Na wale ambao wanahitaji kujifunza makeup na malemba, kwa sasa tupo jijini Dar es Salaam, tupo Tegeta Tanzania. Unaweza ukanipigia namba hiyo hapo ambapo ukanipata na ukaja tukakufundisha. Na wale ambao wanahitaji huduma zetu, kama unahitaji kufanya makeup kwa ajili ya harusi na vitu mbalimbali, tupigie kwa namba zetu na karibu tukuhudumie, na bei zetu ni nafuu sana, mtu yeyote yule anaweza akaamua. Yeah, see you next video guys, and I love you. Bye bye.
Billionaire.